Yes, mambo vipi? Mimi naitwa AJ, hii ni Don Media. Subscribe sasa kwenye hii YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, gusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe. E bwana, issue ya coronavirus kuzidi kuspread hapa duniani imezidi kuwa kubwa sana kwa sababu namba ya waathirika inazidi kuongezeka. Huku Afrika ndio ikiwa imeingia kwa kasi sana. Unaambiwa tayari watu zaidi ya 600 kwa upande wa bara la Afrika tayari wameshaweza kuguswa na hiki kirusi cha corona, hivyo wameweza kuathirika, lakini mpaka hivi sasa unaambiwa ni watu 7 tu ambao wameweza kufariki dunia kutokea Afrika kutokana na kirusi hiki cha corona. Bwana, kitu cha msingi bwana, kama bado hujasubscribe, subscribe sasa hivi ili kuwa unapata habari nyingi zaidi ambazo zinakuwa zinatokea kwenye pande mbalimbali za dunia. Sasa moja ya story kubwa ambayo ilikuwepo hapa Bongo ni story ambayo ilikuwa inamhusu meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK, ambaye ilikuwa imesemekana kwamba amepata maambukizi ya virusi hivi vya corona, kwa sababu unafahamu wakati janga hili linaanza kukua kwa kasi sana, wao walikuwa barani Ulaya kule ambapo walikuwa wanazunguka kwenye nchi mbalimbali kwa ajili ya tour Diamond Platnumz ambayo ilikuwa inafanyika kwenye nchi mbalimbali kule barani Ulaya. Sasa kutokana na rumors mbalimbali zilikuwa zimepita pita hapa katikati siku mbili hizi kwamba meneja Diamond Platnumz amekuwa tayari amewekwa karantini kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa sawa na nini. Licha ya kwamba kukawa hakuna confirmation ambazo zimeweza kutolewa na upande wowote aidha wa Diamond Platnumz au wa yeye mwenyewe Sallam SK. Lakini hii leo rasmi kupitia akaunti yake ya Instagram, Sallam SK amepost kupitia akaunti yake ya Instagram picha ambayo ni kama screenshot imeandika pale, "The results come back, I'm positive with coronavirus but I'm doing fine now, everything is going well, be safe everyone out there, this too shall pass." Umeona bwana, hapo alikuwa anazungumza kwamba majibu ni kwamba yamekuja, ameweza kurudi na tayari ameonekana kwamba ana kirusi hiki cha corona, lakini yuko vizuri na anaendelea vizuri na anasema kwamba yuko salama. Pia ameweza kuwataka watu ambao wako nje waendelee kubaki salama na kuambia haya yote yatapita. Hiyo ndio tafsiri ya kicho ambacho ameweza kukipost. Lakini kwenye caption akawa ameandika hivi: "Habari, napenda kuwajulisha na kuwatoa hofu ndugu jamaa na marafiki kuwa nimepata majibu ya vipimo na nimeonekana nikiwa na coronavirus. Kwa sasa nipo chini ya uangalizi mzuri na afya yangu inaendelea vizuri. Pia nishukuru serikali kwa maandalizi mazuri na huduma nayopata wodini kwenye kituo toka juzi. Nipo peke yangu kama nimekodisha vile." Alafu akaweka na emoji ya kucheka. "Wahudumu wana ushirikiano mzuri, Mungu awalinde na awape afya njema, maana wamejitolea nafasi zao kutupatia huduma sisi waathirika. Hili janga la kimataifa linakwepeka kama tutafuata ushauri na saha kutoka kwenye wizara husika. Naomba kwa wote tuwe salama na familia zetu, tuchukue tahadhari mapema. Be strong and be safe everyone out there." Alafu akamalizia na hashtag Allah bless us all. Umeona bwana. Kwenye comment pale wamepita kina Airway Tanzania ambaye amesema kwamba itapita tu hii albab, watu wanapanikisha sana wakati mgonjwa unachati kwa kama nini vile. Get well soon at Sallam SK. Get well soon manager. Hiyo ilikuwa ni comment ya Diamond Platnumz. Watu wengi wameonekana kucomment hiyo, wengine wakimpa moyo, lakini vile wale timu kina nani, timu upinzani huaga hawakosekani na wao, kwa sababu nao wamejaribu kupita sana kwenye comment section na kuandika mambo yao mbalimbali na miono yao mbalimbali. Lakini ndio hivyo, idadi ya waathirika kwa Bongo imezidi kuongezeka. Unaambiwa sasa hivi kwa takwimu ambazo amezitoa Ummy Mwalimu wamefikia 6. Nadhani huu ni mmoja wa watu ambao walikuwa mentioned kwenye ile list ya Ummy Mwalimu, licha kwamba kwa sababu kwenye ile list hayatajwi majina, kwa sababu kuna mwanaume mwingine mwenye miaka 40 na tunavyomuonaona Sallam, huenda ndo huyu ambaye ana umri huu wa miaka 40. Basi hayo ndo mengine mengi zaidi ambayo yameweza kuendelea kulindima katika maambukizi haya ya virusi vya corona ambayo yanaendelea duniani kwa hivi sasa. Ili kuendelea kupata habari nyingi zaidi, gusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha utagusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification na kuona kwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Kitu cha msingi bwana, usisahau kunawa mikono yako wakati wote na sabuni au sanitizer. Lakini kama ndio hivyo umeshindwa kupata sanitizer kutokana na kupanda kwa bei au mfumuko wa bei, tumia sabuni yako vizuri, nawa vizuri mikono yako. Pia uepuke kugusagusa sehemu za uso wako, haswa haswa mdomo, macho pamoja na pua pale ambapo unakuwa umetoka kwenye misongamano na vitu kama hivyo. Hii itasaidia sana kwa wewe kuweza kubaki salama. Gonjwa hili linaepukika vizuri kabisa kama utafuata ushauri wa kitabibu na madaktari ambao wanakuwa wameutoa kwa siku za hivi karibuni. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asante.